Yaani wewe nakuchukia. Hivi wewe unaangalia nini kwani?
Nyota, unafanya nini?
Namfundisha mtu adabu.
Hebu acha.
Kaka, kwa mara ya kwanza umenipiga kisa mwanamke. Kweli nimeamini mapenzi yana nguvu, lakini huyu mwanamke nitamnyosha mwenyewe.
Hivi ni kweli unafanya yote hayo? Na kwa nini unataka kuniua?
Unafikiri mimi nina shida na wewe? Huyo mdogo wako ni mawenge tu.
Kama vipi kila mtu afanye mambo yake.
Wewe usisahau kiapo tulichokiweka. Alafu wewe ni mume wangu, hivyo tuliza mshono.
Ili lazima liniumize komwe. Hivi inawezekanaje Sanaa akatupotea na wakati tulimzimisha kabisa? Cha kushangaza na baadaye akarudi.
Mimi mwenyewe nashangaa, inabidi tufuatilie.
Kabisa. Inabidi tufanye uchunguzi, labda tunaweza kupata majibu ili kusudi mkuu aweze kuturejeshea ile fimbo yetu.
Wakati mwingine unakuwa na akili.
Oya mwanangu, nitakuzingua. Mimi kwa nakuwaga sina akili. Mimi sina akili. Unanichukuliaje?
Mimi nakujua wakati mwingine unawaza mambo ya upwiru.
Upwiru unawaza sawa, lakini mipango mizuri ipo.
Na tulia sasa, unaamua nini? Tulia.
Ugonile.
Ndaka.
Vipi mdogo wangu? Mbona kama una huzuni? Au kwa kuwa nimekuadhibu?
Kaka, sikuwahi kufikiria hata siku moja kama utanyakua mkono wako na kunipiga kisa mwanamke. Na heri angekuwa mwanamke mzuri, lakini leo unamwona bora mwanamke kuliko mimi, si ndio kaka?
Sio hivyo mdogo wangu. Kumbuka yule ni wifi yako.
Na ulipomsukuma pale juu ya daraja, kama angeshuka chini na akafa, huoni kama ingekuwa ni kesi nyingine?
Kesi ingekuwepo kama yeye ameanguka, lakini kama ungeanguka kesi isingekuwepo. Sawa, endelea kumwamini ili ni mwanamke lako, lakini hii ni siri nzito.
Hii ni siri nzito.
Mimi ndo kamanda wa kuamsha maruhani yote dunia nzima wananijua. Nikipuliza ili pembe pote hapa panabadilika.
Wewe kwa nini umenitangulia kuja?
Mimi ndo kamanda, mimi ndo arohani, kiboko cha waganga. Ulitaka nichelewe?
Alafu ninakuangalia muda mrefu, unajifanya kielele mbele ya mkuu.
Oya, nitakuzingua mwanangu, nitakujingua.
Twende tukafanye kazi iliyotuleta.
Hiyo ndo pointi inayotaka mimi.
Ndiyo, hii ni siri nzito.
Hii ni siri nzito.
Ni siri nzito kweli.
Ugonile.
Ndaka.
Nyota, sasa hivi tunalingana, si ndio? Haya, shikamoo.
Kaka, sijisikii kabisa kuongea na wewe. Na kuhusu salamu nisamee, maana sijakuona.
Sasa hivi umekuwa nyota, na ndio maana tunashindana, maana mkubwa ndevu, mdogo ndevu.
Mimi nitapingana na wewe kama wewe pia ukipingana na mimi. Ukitaka tuwe sawa, basi tushirikiane, tujue huyu mwanamke ni nani na anataka nini.
Hapa nisipoungana naye, mwisho wa siku ataujua ukweli. Okay, kumbe tatizo ndio hilo. Basi sawa, mimi nitaungana na wewe.
Kweli kaka?
Ndio. Vipi rafiki yangu, biashara inaendaje?
Hebu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sio mbaya. Na Jumatatu, kuanzia Jumatatu ya jana mpaka Jumatatu ijayo, namaanisha baada ya wiki mzigo
Moja. Okay, unajua nini? Yule bosi mimi nilikuwa nimeshampanga na nimemwandaa vizuri kabisa. Kwa hiyo anasubiri majibu kutoka kwetu.
hilo limeisha. Kuwa na amani. Ninachokuomba bro, kuwa na subira, ila biashara ipo mezani na mambo yataenda vizuri.
Basi vizuri.
Asante brother mkubwa, nashukuru sana.